E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa pamoja na watu wake wa Good People Gang, lakini pia watu wasompenda, wale maadui wa kwake Zuchu. Sasa ni kwamba kumeweza kuibuka hapa na mada moja kwamba Zuchu anapotoa mziki, anapotoa wimbo, mara ya kwanza pale unaweza usiuelewe, unaweza usiupende, unaona bwana. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, ule wimbo ukaupenda na ukauelewa kweli kweli. Sasa watu wanajiuliza kwamba je, sababu waga ni nini? Unaona bwana. Na hapa komenti za watu ni nyingi kweli kweli. Baada ya hiki kitu bwana kuwa amekuja na kuanza kudiscuss hapa. Huyu hapa akaja tu akasema kwamba nyimbo za Zuchu bwana zikitoka mwanzoni huwezi kuzielewa. Anasema ipite kama wiki sasa hivi. Anasema kwamba hapo ndipo mambo yanapoanza kubadilika. Kwamba bwana wimbo wa Zuchu au nyimbo za Zuchu zinapotoka mtu nakuta hauelewi, lakini kama baada ya wiki kupita anasema kwamba nyimbo za Zuchu zinakuja kuwa za moto kweli kweli. Na hapa walikuwa wanazungumzia mfano hii ya Antena, kwamba bwana kipindi imetoka watu ni kama vile walikuwa hawaielewi. Lakini kwa sasa ukipita huko mtaani watu wameanza kuielewa kweli kweli huu wimbo. Huyu akaja akasema kwamba sio Zuchu tu, hata mume wake ni hivyo hivyo. Kwamba bwana sio Zuchu tu, hata mume wake ambaye ni Diamond Platnumz ndio hivyo hivyo pia. Huya watu hapo wamecheka kweli kweli, huyo kusema eti hata mume wake. Akaja akasema kwamba kisha peleka moto ndio unamuelewa. Huyu akaja akasema pia kwamba ni kama ile Komasava. Aisee, nilikuwa sielewi kabisa. Imepita kama wiki hivi ndo kwa wimbo wangu pendwa muda wote na usikiliza kwenye gari. Kwa sababu kwamba mimi nilianziaga kwenye Babalao huko. Anasema kwamba wanachezaje Kanyaga, Shu na Komasava yenyewe. Huyu akaja akasema kwamba kama ni kweli hivi, anasema tukutane kwenye like hapo. Kwa sababu kwamba Komasava nilionaga utumbo siku kadhaa mbeleni nikaudownload mwenyewe. Huyu akaja akasema pia kwamba hata mimi sasa hivi ndo nimekuwa na uplay mara kwa mara kwenye gari yangu. Huyu akasema kwamba kweli hata mimi kuwa napitia hiyo changamoto, sielewi kabisa, lakini baada ya siku kadhaa nakuwa mwimbaji na mimi nacheza vile vile. Huyu akaja akasema kwamba lazima irudiwe sababu nataka tena, ila huyu Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba kipenzi cha wanafunzi huyo, wanafunzi huambii kitu kuhusu Zuchu. Sasa hadi sisi walimu wao tumeingia kwenye huo mtego. Kwa sababu kwamba kaka unafundisha unasikia Pablo ukigusa biti na shtuka. Akasema pia kwamba leo tunaenda kwenye michezo, wameniambia nisisahau Kibrutsi. Akasema pia kwamba hawa wanafunzi ndio soko jipya hilo. Anasema miaka 5 ijayo hao ndio wateja wake watakuwa wapo uraiani. Anawapiga pesa hatari. Ila ukitegemea watu wazima tayari kila mtu ana msanii wake pia. Miaka 5 ijayo washapigwa na maisha na washazeeka. Hawawezi tena kupenda muziki, wana focus na maisha yao. Anasema hiyo mbinu ilitumikaga na Tigo wakati wanaingia kwenye soko. Anasema that is marketing strategy. Huyu akaja akasema pia kwamba hii ni serious I say, kwa sababu kwamba Zuchu hakwepeki. Huyu akaja akasema kwamba unquepekable things. Huyu akasema pia kwamba hii leo imenikuta I say. Huyu akaja akasema kwamba kama Mondi tu. Huyu akasema pia kwamba nyimbo zinakuaga mbaya, zinafosiwa na promo. Kwa sababu kwamba huwezi kupromo kitu kibaya kikaenda. Kibaya ni kibaya tu. Ndio maana wanazo nyimbo ambazo hazijawahi kwenda, ziko Boomplay huko zimedoda. Yaza kwamba hata Mario hii unanichekesha hata sikuielewa mwanzoni, ila kwa sasa akanyosha mikono juu. Kwa sababu kwamba lo, kwa sababu kwamba mi bado sijaielewa, ngoja niendelee kuisikiliza labda nitaielewa.
Kwa sababu kwamba wewe ndo unazielewa, kwamba wewe ndo unazielewa, wanaume hatusikilizagi, labda wa Dar es Salaam na wanafunzi. So huyu hapa anasema kwamba wanaume hawasikilizagi nyimbo za Zuchu, labda kama watu wa Dar es Salaam au wanafunzi. Yakasema kwamba tunajua wewe ni timu Kisturi, anasema lazima umie. Kwa sababu kwamba mlete demu wako wanaume wa Dar es Salaam tukufundishie, kwamba mlete demu wako kwa wanaume wa Dar es Salaam tumfundishe. Anasema kwamba na imani atakuja kukuelezea vizuri hapa. Huyo akaja akasema kwamba na huku wa mikoani huku ndio hautwambii kitu na ngoma ya kwamba na goma lile la LA siendi. Huyu akaja akasema pia kwamba utamkuta mwanaume anasikiliza ngoma ya Siji ya Zuchu. Yakasema kwamba we ni mshamba bwana, usisingizia wanaume kwenye kuenjoy mziki mzuri. Mbona kina Rihanna mnawasikiliza? Huyu akaja akasema kwamba sisi kuweka mdomo hivi, anasema kwamba na kutikisha kimacho, hiko ndo kitu ambacho siwezi. Huyu akaja akasema kwamba ni kweli bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba halafu unakuta umekaa zako na mawazo yako, unaanza ngoma za Zuchu zinaanza kukuijia kichwani na haujawahi hata kudownload. Anasema kwamba inakubidi uingie YouTube usikilize vizuri. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema Queen of Bongo Flava Zuchu chu chu chu. Huyu akasema kwamba usikute Zuchu kashaenda kwa mtaalamu. Kwa sababu kwamba halafu unakuta baba mtu mzima na ndevu zake anatembea huku anasikiliza ngoma ya Siji. Huyu akaja akasema pia kwamba hii kitu iko kwa wasanii wote na inatuchanganya sana. Huyu akasema kwamba mimi nikianza kuimba tu sauti ya Mkorea inani zunguka kichwani. Kwa sababu kwamba mara nyingi nyimbo za huyu ndo huwaga ziko hivyo. Zinakujaga kusumbua sana baadaye. Kwa sababu kwamba huwa zina uploading kwa mganga wake, ndio maana zinakuwa zinachukua muda sana kuhit. Yakasema kwamba mganga wake anaanza kazi baada ya wiki. Akaja akasema kwamba ni kweli kabisa, mwanzoni unaweza sema ni nini hiki. Kwa sababu kwamba muziki ni burudani na Zuchu kazi yake ni kutuburudisha, ndio maana tuna enjoy na burudani yake hata bila kuelewa.